Leo ni Father's Day, and one thing that I was taught back at home in my church is to honor the authorities over our lives. And today I would just like us to stand up. Please, if you can, please stand up so that we show our fathers appreciation for all the things that they do for us, so that we are able to look to it to be where we are today. So if you could just please stand up. All right, so for all the love that you have for your fathers, the father figures in your lives, and anybody in your life who has been there as a guidance, as an authority over your life, I would just like you to give a hearty clap of appreciation to them this morning.
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Oh, mbarikiwe, wabarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Thank you. Thank you very much. May God bless you. May God continue to fill your cups. May your cups overflow so that you will continue to be a blessing upon our lives. And may He give you long life so that you may live to see your whole generation grow and become what the Lord has purposed for them to become. So now I'd like to welcome Mr. Montareno to welcome the speaker for today.
Tunapoendelea kusherehekea kina baba leo, wiki hii imekuwa ni wiki ambayo nimepata taarifa kuhusu kina baba ambao wametuondokea, na mimi mwenyewe nimepata taarifa ya wababa watano ambao wiki hii wameondoka, na leo hii tunaposherehekea siku ya kina baba duniani, ningependa kwa heshima tuweze kunyamaza kwa dakika sekunde 20 kuwakumbuka tu, ni kwa sababu na wale wote ambao waliona mwaka huu na wameondoka, na wengi tunawajua, wengine hatuwajui, lakini tunawaombea familia zao kila laheri. Tutulie ili niweze kuomba, ni kwa sababu hizo familia ambao wameweza kufiwa pamoja na mnenaji wa leo. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye tunakuita kwa jina lako ya kwamba wewe ni Mungu Baba. Tazama, ni siku nyingine spesheli ambayo tunakumbuka kina baba. Kina baba ambao wanahakikisha kwamba tuko sawa, wanahakikisha kwamba tumepata riziki. Kina baba ambao wanahakikisha kwamba tumepata mwongozo na mwelekeo, na kina baba ambao wanatupa mamlaka kutoka kwao ya kufanya vitu ambazo tunaweza kufanya. Tazama Mwenyezi Mungu, kina baba ambao wako miongoni mwetu, sisi ambao bado tuko hai, Mwenyezi Mungu, tuko na kila sababu ya kukusifu na kukuinua. Asante kwa sababu tunaposema Aba Baba wetu mbinguni, utatusikia na utatujibu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila baba ambaye amewakilishwa kwa kila familia, ambalo familia hilo limeitwa na jina lako. Na waombea leo na tunajiombea Mwenyezi Mungu Ya kwamba licha ya majukumu mengi ambayo yanatufuata sisi kama kina baba, ututie nguvu na ututie uvumilivu. Hata mara nyingi hatusemi yale ambayo tunajitolea kama kina baba, lakini Mwenyezi Mungu tunanyamazia, na hata wakati mwingine tunabeba mizigo hadi hata tuwezi kuishi tena. Mwenyezi Mungu, tunaomba ya kwamba utusaidie na utupe nguvu. Tunaomba ya kwamba tunapohisi tumechoka kama kina baba, utupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maana ewe Yesu Kristo ni baba yetu, ewe Yesu Kristo ni kiongozi wetu, na ewe Yesu Kristo ni sabato kwetu ambao unatupa pumziko ya kila mzigo ambalo tunalibeba. Asante ni kwa sababu ya kina baba ambao wako mbali, asante ni kwa sababu ya kina baba ambao wako karibu. Tunaombea kwamba ukawalinde mahali popote walipo, wanapochukua maamuzi tofauti tofauti ni kwa sababu ya shughuli ambazo wako nayo. Naomba ya kwamba ukawasaidie, naomba ya kwamba wakapate kibali katika familia zao licha ya yale yote ambayo wanakumbana nazo. Mwenyezi Mungu, tunajua ya kwamba si rahisi na si mnyepesi kuwa mzazi, lakini utatusaidia na utatuhifadhi. Mwenyezi Mungu, tunasimama hata na familia ambao wameondokewa na baba zao wiki hii na hata mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ukapate kuwapa faraja, na ni asante ni kwa sababu wewe ni baba wa yatima na Bwana wa wajane. Asante ni kwa sababu utasimama pamoja nasi Baba Mungu. Endelea kunena pamoja nasi, endelea kunena na familia hizo. Tazama familia kwa ambayo tunaikabidhi mkononi mwako. Tazama hata familia ya baba mzazi kwa Nancy Langat, tunawakabidhi mkononi mwako. Wanapohuzunika sasa, Mwenyezi Mungu, tunaomba ya kwamba ukapate kuwapa nguvu. Tunaomba ya kwamba ukapate kuwapa faraja. Ee mfalme wa amani, ukawape amani. Ee mfalme wa utulivu, ukawape kutulia katika mioyo yao. Tunajua si rahisi, lakini Mwenyezi Mungu uko pamoja nao. Tembea pamoja na wao, maana ulisema hautatuacha na hautatusahau. Mwenyezi Mungu, we are asking for favor, we are asking for peace, especially during these tough times of Father, and many other people that we don't know their names who have been bereaved with their fathers. Lord, we pray for them. Even as we are about to hear your word today, we thank you for your servant, O King of Glory. You prepared him to reach us today and to minister to us in a very special way. We give you praise and we give you honor. Thank you for you are God. Thank you for you are good. Bless his family and bless us through him. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray in Jesus' name. Amen. Makofi kwa Mwenyezi Mungu tunapokuja kupokea neno. Anapokuja Reverend leo ako katika kanisa la AIC Kaplemur, Apostle Shikanga ako katika kanisa la AIC Irimis pale Nandi County. Wote wamesema tuweze kuwasalimu, muzipokee katika jina la Yesu. Karibu na Mungu atubariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ningependa kuwasalimieni nyinyi yote katika jina la Yesu. Mnazipokea? Asante. So kwa majina mimi ninaitwa Pastor Bill Choge, nimeokoka na natumaini kwamba nitakuwa miongoni mwa wale ambao watauona ufalme wake Yesu Kristo. Asante. So tumekuwa tukiongea juu ya spiritual redemption na kila wakati, na najua kwamba kumekuwa na watu ambao wametangulia mimi wakitufundisha juu ya spiritual redemption. Sasa kuna yale changamoto ambayo tunaweza pata wakati ambapo tunapokuwa katika safari yetu ya Ukristo. So tukiangalia katika nafasi mingi ama katika maisha yetu tunapitia mambo mengi, na nilikuwa nikiangalia nikachukua sehemu kama familia, nikachukua kama mtoto anaweza kuwa anapata yale yote ambayo anahitaji, Anapata yale mahitaji yote, lakini huwezi kukosa kuwa anaweza kulalamika. Hata unapoenda na yeye kule, unaweza kuwa uko na mtoto mdogo, unampeleka pale supermarket, unaona, unamtembeza, lakini anapofika kuona ile kitu ambayo anahitaji, unaona analilia. So sisi kama wanadamu hatujatosheleka. We've not, we are discontented in whatever we have. Na tukiangalia pia katika nyumbani kwetu ama kule kazini, unaweza pata kwamba kule kazini, uko kazini na unataka kupata cheo. So you're not contented with what you have. Yani we are still hungry and we still need more than what we've been given. So today we are going to journey together. Tutaendelea, tutaangalia yale mambo ambao Waisraeli walipitia katika jangwani walipokuwa wameokolewa mikononi mwa Wamisri. So walipokuwa wakienda kule waliweza kulalamika sana kwa mambo mengi, na ningependa tusome nanyi katika kitabu chetu cha Kutoka mstari ni wa 14, ni mlango wa 14 mstari ni wa 20, 14 verse number 20. Na nitasoma. Ikafika katikati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, na napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoka nuru wakati wa usiku, na kwa hawakukaribu kwa usiku kucha. Musa akaonyesha mkono wake juu baharini. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu kutoka mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakamwagika. Tuombe. Thank you, Lord, for this moment, oh Lord. We praise and honor you, Lord, for each and everything that you've done to us, oh Lord. Lord, we ask you to be with us, oh Lord, as we go through this service of today, Lord. Lord, bless us, oh Lord, and redeem us, oh Lord, from any positions, oh Lord, or any place, oh Lord, that we may be passing through any challenges, oh Lord. Lord, as I pray, I pray all this believing and trusting in the mighty name of Jesus. Amen. Asante. So, tunajua kwamba tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka Mwanzo tunapata kwamba Mungu alikuwa ameona kwamba Waisraeli walikuwa wamejuta sana na alikuwa amesikia malilio yao. Tunapowaona vile yale mambo ambao walikuwa wanapitia katika nchi ile ya Misri, ndiposa akaona heri awaokoe katika mikono ya Wamisri. Na alipowaokoa alichagua mtu mmoja naye huitwa Musa, na lakini hao watu walikuwa na mambo mengi ambao hawakufikia kule kuridhika na yale mambo ambayo walikuwa. So tunawapata kwamba kwa miaka 40 Musa alikaa katika nyumba ya Farao na akiwa anajifundisha kuwa mfalme. Unajua, akakaa for those 40 years, na ndiposa alipoona kwamba wale watu kweli walikuwa ni watu wake na walikuwa wanapitia changamoto mengi, akaweza kutoroka na aliweza kukaa katika uhamisho ama alipotoroka aliweza kukaa kule jangwani for 40, kukaa kule for 40 good years again.
Ndiposa akarudi na akaweza kuwatoa Wamisri kwa another 40 good years. Na hii miaka 40 ya Musa ndio tunataka kuangalia ili tuone walipitia nini. Mungu alipowatoa Wamisri ama walipowaokoa Wamisri, hakuwaokoa ili wawache jangwani, aliwaokoa ili wawapeleke Kanaani, nchi ambayo imejaa maziwa na yale yote ambayo yalikuwa wanatarajia. So lakini tunapoangalia vile Wamisri walipitia mambo mengi, na hawa hawakuweza kutosheka, hawakuweza kuona yale yote ambayo walipata. Ndiposa Musa alipochaguliwa, tunapoangalia pale katika mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 22, Musa alipokuwa anaendelea kuongea na Farao, hawa waliweza kulalamika sana na kuambia kwamba Musa, utuache sisi, tunaweza kuendelea vizuri na wewe umekuja ili kutuharibia ambapo vile tulikuwa tunafanya kazi ambao walikuwa wanafanya siku hizo, waliweza kuongezewa kazi mingi. Wakati ambapo Musa alipoenda kuongea nao. So walipopitia hiyo changamoto wakasema kwamba it is better afadhali sisi tungeendelea kukaa kuliko tuendelee kusikia machungu ambayo tunapitia. Sometimes in our lives, saa zingine sisi tunaona kwamba yale ambayo tunaongezewa, yale ambayo tumepata, yale ambayo yale ambayo tunapitia, tunaona kwamba ni kikwazo kwetu ama ni mambo ambayo hayawezi. Sisi tumechukua jukumu mkononi mwetu. We've taken all that we are passing through into our hands instead of putting each and everything to the hands of the Lord. Leo Mungu anatuongelesha kwamba tunapoendelea, tunapokuwa katika safari yetu ya wokovu, tunapoendelea na hii safari, tunafaa kumwangalia yeye peke yake. Tusiwe sisi ndio walalamishi, tusiwe sisi ndio wale ambao hatujatosheka. So kuna mambo matatu ambayo tunafaa kuangalia leo katika somo yetu ambayo tumesoma na tutaendelea kusoma. Tukisoma kwamba if you were to read Exodus chapter 14 all through to Numbers chapter 14, tutapata kwamba Waisraeli waliweza kupitia magumu mengi, na katika hiyo safari waliweza kunung'unika sana, na kuna mambo mengi ambao waliweza kulalamikia, na hakuna wakati ambapo waliona kuwa wametosheleka ama wametosheshwa na yale mambo ambao walikuwa Mungu alikuwa ameweza kuwaonyesha. So they were discouraged, they were discontented, and they doubted God. Walikuwa hawajatosheka, walikuwa hawakumwamini, na pia walikuwa wamekufa moyo. Nafasi nyingi tunapopata hapa kanisani na hapa maishani mwetu, tunaweza kuwa ni wale ambapo sisi hatuoni yale ambayo tumepata, yale mambo ambayo tumeweza kupata, lakini tunaangalia yale mambo ambayo yako mbeleni mwetu. So tunapoangalia katika kufa moyo ama discouragement, they giving it up all, yani waliweza kusema kwamba, yani wanasema kwamba ni ule wakati ambapo unasema kwamba ninaweza kuacha yote, ninaweza kuachana nayo. Tunapata kwamba tuko na marafiki, tuko na wale watu ambao tuko nao karibu, na tuko na yale mambo ambayo tunapitia.
Wayahudi walipokuwa wanaendelea na safari yao na walipokuwa wamepata mwendo na walipoenda wakafikia pale ukingoni ambapo nimesoma Exodus chapter number 15, tunapata kwamba walipofika pale walifika wakapata kwamba kuna maji, na walipoona maji, yale maji, wakaona kwamba tumefika mwisho, na walipoangalia nyuma wakaona kwamba Farao alikuwa ametuma jeshi kubwa, na wakafadhaika, they were discouraged, wakafa moyo na wakaambia kwamba Musa, ungetuacha tu, wewe ungetufanya nini? Ungetuacha tubaki pale ambapo tulikufa, umetuleta hapa ili tufe. Katika maisha yetu sisi kama wana Wakristo tunapitia changamoto mingi, na tunapopata yale mambo ambayo tunapata challenges, we get those challenges, tunapata yale mambo ambayo tunafaa kustahimili kuwa na kumwita Bwana. Machangamoto ambayo tunapitia, badala ya kumwita Bwana tunasema kwamba ungetuacha, mimi ningewachwa nikae kivyangu. This challenge I'm not able to pass through. This thing is not what I can make it. In Exodus chapter 5 verse 1 to 12 nimewaambia kwamba Musa alikuwa amechaguliwa, na ndiposa wale watu walipoongezewa kazi, walipopata kazi mingi, wakaanza kulalamika na kusema kwamba ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya haikuwa mingi na tulikuwa na vifaa ambazo tulikuwa tunatumia, na sasa wewe wakati ulipoanza kuongea na Farao tumeongezewa kazi ikawa mingi. Hawakuweza kuona yale mambo Mungu alikuwa anafanya. The plagues, all these other things, all these other challenges that God did in front of them, they never saw that. But they saw the pain that they are going through. Brothers and sisters, it's high time that we don't look at the pain that we are going through. Tusiangalie yale machungu ambayo tunapitia, lakini tumwangalie ambaye ametuokoa. Na tunapoangalia katika Exodus chapter 14 verse number 10 to 12, walipofika pale Red Sea, tunapata kwamba waliweza kufadhaika sana wakuona kwamba akamwambia Musa, ungetuachilia tu hapa ili ungetuacha kule ili tufe ama tuendelee kufanya kazi ambazo tulikuwa tunafanya kuliko utulete ili tufe hapa jangwani. So sometimes we face challenges. Saa zingine tunapitia changamoto mengi, lakini badala ya kumwona Yesu ama kumwona Mungu, tunajiangalia na kusema kwamba hatuyawezi. Tunasahau yale mambo ambayo Mungu ameweza kutupa. We never count the blessings. We never see whatever things that are done, that God has done to us. We never go back and look to what God is doing in our lives. But we see the pain that we are going through. Tunaangalia yale machungu ambayo yako. Waisraeli hawakuweza kuona all those 10 plagues, all those 10 things that all those 10 miracles God made. They never saw them. But they saw death awaiting them. They never knew that their hands were in the hands of God. Sometimes we don't see that we are in the hands of God. Hatuoni kwamba tuko katika mkono wa Bwana. Na tunafaidika sana katika mambo madogo madogo. Mungu anaweza kutukwamua katika yale shida yote ambayo tunapitia, ikiwa tu tuweza kunena naye, tuweza kumwambia.
Katika Mathayo 7:7 ametuambia kwamba it says that ask and it will be given unto you. Uliza na utapata. Je, twauliza ama twalalamika? Do we ask or do we complain? Do we take that opportunity to tell God, God, please assist us in this? Do you take that opportunity? Who is the first person that you call? Ni mtu mgani wa kwanza ambaye unamuita wakati ambapo unapitia changamoto? Wengine wetu tunamuita rafiki kwa ushauri badala ya kumuita Bwana. Let's take that opportunity to call God and ask Him to remove us from those pains. Tunapoendelea tunapata kwamba jambo la pili ambalo tunaweza kuona kwamba Waisraeli walipitia ni kwamba hawakuridhika na yale mambo ambayo waliweza kupata. Na kila mtu katika dunia hii huwa anaangalia mwenzie ama your neighbor ama ule mtu ambaye yuko karibu nao, na unasema kwamba fulani anafanya mema ama anaendelea vizuri kuliko mimi. Jambo huyu ama kule amepata kitu kizuri kuliko mimi. Unapokuwa pale darasani unasema kwamba ama pale chuoni unapata kwamba kuna yule mtu ambaye anaweza kujibu maswali vizuri na unasema yule anafanya vizuri. Na ninawasihi kwamba tunapozaliwa tunazaliwa na bahati yetu kivyetu. Sio ati kwamba kila mtu amezaliwa ili aweze kufuata mwingine. We are not carbon copies of other people, but we are ourselves. And God is going to bless you. Your blessings is your blessings. It is not somebody else's blessings. Blessings yangu si ya vile mimi nimepata my blessings. Waltareno hawezi kupata hivyo. Ikiwa mimi nimejenga nyumba, pengine Waltareno atapitia mrengo mwingine na anaweza pata kuwa blessed even more than me. But we tend to be discontented. Tunakaa sana hatutosheleki. Waisraeli hawakutosheleka. Na jambo la kwanza tunapoangalia ni kwamba katika Kutoka 15:22 hadi 24, the people complained about the bitter water. Walipokuwa kule jangwani, walienda wakapata kwamba wakapata maji. Na badala ya kushukuru Mungu kwamba wameweza kupata maji, walilalamika. Badala ya kumuuliza Mungu, kwa nini ungetupatia maji mazuri ambayo tunaweza kunywa, walilalamika. Hawakuangalia yale yote, hata vile wametolewa katika minyororo na mapigo ambayo walikuwa wanapitia, lakini waliangalia yale maji na wakaweza kulalamika. Sisi katika duniani, tunapokuwa duniani hapa, tunalalamika sana tunapopata yale mambo ambayo tungeweza kuyakwamua, badala ya kuyakwamua tunalalamika. We are not contented with what God has given us. We look at our brothers. Tunaangalia yale ambayo ndugu yetu wako nayo, tunaangalia yale ambayo kaka zetu wako nayo, ambayo dada zetu wako nazo, and we say, God, that one would have been mine. Hiyo ingekuwa yangu. Tunapozaliwa, tunazaliwa tukiwa na baraka zetu, na zile baraka ambazo tuko nazo ni jukumu yetu kuyatafuta na kuyajua. Lakini tukiendelea kuangalia zile baraka wenzetu wako nazo, hatutafika ambapo tunaenda. In Exodus chapter 16 verse number 1 to 3, the people complained about being angry. Na Mungu akawapatia mana. God gives them manna.
They complained that kwamba sisi tunasikia njaa, umetuleta hapa jangwani ili tuteseke, hatuna chakula, hatuna chochote, maji kweli tumepata, lakini bado tuko na njaa. Mungu akawapatia mana. But instead of them appreciating, badala ya kusema kwamba asante Mungu umetupatia chakula hii, hawakuweza kuyasikia mambo ambaye Musa aliwaambia. Na Musa aliwaambia kwamba mtakapopata mana mtatumia kila, mtaenda kuokota ya siku moja, lakini for the next day mtaenda tena, for the next day mtaenda kuokota, you go and pick others in the next day. But then they never did. In Exodus chapter number 16 verse 19 to 20, we find them being greedy. Unaona, hawakutosheka, wakawa greedy. They want to keep more than they can hold. Maishani mwetu hatujatosheka, tunaangalia yale mwenzetu wako naye. Ukipewa cheo fulani unataka cheo ingine, ukipata pesa fulani we need more money, but God can give you what you can hold at one time. Mungu anaweza kukupatia yale ambayo unaweza shika katika muda mmoja. And we need to appreciate about that. We need to thank God. We need not to complain. We need not to be that greedy. We don't hatutaki kuwa wale watu ambao tukiangalia yale watu ambao wako naye tunataka iwe yetu. Each and every time unasema kwamba naangalia ile suti ya pastor, hiyo ingekuwa yangu. Haitoshei pastor. So unaona ingekuwa kwa hii mwili yangu iko namna gani? Eh? So let's be contented with what we have. God is going to bless you more even than the pastor. He's going to bless you even more than that neighbor of yours. He's going to give you even a more powerful car than that your brother is driving. So let's not be greedy. Let's hold and let's keep, tuweke yale ambayo tunaweza. So walipochukua, they took those, wakachukua ile mana ya wakaweka, lakini kufika kesho imefanya nini? Imeharibika, hawangeweza kutumia tena. So you see, God gives you what you can use at one time. You can't keep what is not yours. They continue complaining. In Exodus chapter 17, verse number 14, people complain about being thirsty. Again, Exodus chapter 16, verse number 27 to 30, God told them to collect manna on the sixth day, to keep it up to the seventh day. Waliwaambia kwamba uende uchukue mana ama chakula ya leo kwa sababu kesho ni siku ya kupumzika, lakini hawakusikia, hawakufuata maagizo. So siku ya saba hawana chakula. And God knew how to preserve the food ambao waliweza kuchukua siku ya sita. Sisi si wale watu ambao tunapenda rules. Tunapopata sheria, watu wengi sana hawapendi kufuata sheria. Tunapenda sana going opposite to the rules. And that is why we fail in life. We want to compete with other people. Tunapopata kwamba sheria fulani imewekwa mahali fulani, sisi hatupendi. Tunapoambiwa kwamba mnapokuja kanisani mweke mask, nyinyi hamweke. Nani ataumia? Mwenye anaambia nyinyi mvae mask. So let's learn to respect the rules. Let's learn to know that God is watching us each and every minute. And God is going to deliver us if only we follow the nitty-gritty ama zile sheria ambazo zimewekwa. Tunapoangalia katika Exodus chapter 17 verse number 1 to 4, it says the people complained about being thirsty.
This is when your spiritual growth produce greater thirst. God seems to allow the thirst and hunger to teach us where our provisions truly comes from. Waliweza kupata kuwa kwamba walipata kiu, na ndiposa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba ni wapi ambapo unafaa kupata ama kupata maji ili kutoa kiu. Sisi wengine wetu tunafikiria kwamba we can work for it, but look unto God and see He is going to be the provider. God tells us in Matthew chapter 21, verse number 21, that He can move mountains and anything that you need, God can provide for you. Let's be contented in what we have. Tuwe tujitosheleshe na yale Mungu ametupatia. Tusio wale watu ambayo tunalalamika kila saa tukisema kwamba hii kitu fulani imefanyika ama this and this has happened and I'm not contented. I'm not happy with it. God is speaking unto you. Mungu anaongelesheni leo kwamba tujitosheleshe na yale kidogo ambayo umepewa ili uweze kuongezewa ingine, mpaka tujitosheleshe na hiyo kidogo. In Numbers chapter 11 verse 1 to 3, at Abraham, the people raged against God. Walilalamika sana mpaka moto ikashuka. When you take notes ama unapoandika, ukienda kusoma utaona vile waliweza kulalamika until God sent fire. Moses had to intervene and pray for them. Aliweza kuomba ili waweze kufanya nini? Aweze hiyo moto iweze kuzimika. That is Numbers chapter 11, verse number Numbers chapter number 11 verse number 1 to 3, na nitaenda kusoma. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka na moto, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa Marada. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwona Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. So you see, if you are not discontented, if you are not hujatosheka na Bwana, malalamishi yetu, God can give you a time frame. Anaweza kukupatia. Unaweza kuwa unalalamika leo, unalalamika kesho, lakini God will surely. Asante. Tunaweza kuwa kwamba tunalalamika leo, kesho, kesho kutwa, lakini Mungu anatuona. Na one day, one time, God will give you a run. Na utapitia majuto ambapo utaweza kuona wengine watachomeka, hawataweza kuamka tena. But God is a mercy God, is a merciful God. Tunapoona katika mstari wa 4, hesabu tu bado hapo, Numbers chapter 11 verse number 4 inasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? They were not contented.
This time round wakasema nini? Umetupatia mana, umetupatia hizi zote, lakini hujatupatia nini? Hatuna nyama. Wakasema kwamba ni afadhali kule katika nchi ya Misri tulikuwa tunakula, tukisoma katika mstari wa 5 inasema tuwakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikitiki na mboga na vitunguu saumu. So you see, they were never contented with what they were given. Hawakuweza kutosheleka, walikuwa wanalalamika tu, wanalalamika. Sisi je, hata kwetu pale bwana, unapata kwamba umepata chakula, mzee ameweza kulipa fees, amefanya nini, ama mama amelipa, lakini unapata watoto wanasema kwamba imekuwa kitambo tukikula nyama. Malalamishi yako. We are never contented with what we have. We never thank God for what we have. We need more. Tunahitaji mengi. We never see that we can't possess what is ahead of us. But God never lets you down. He gave them quails. Aliwapatia nyama. The only thing that they did is they complained instead of asking God. Jambo la tatu ambao Wamisri walipitia na pia sisi wote tunapitia ni kutoamini. Doubting. There are many, many doubting Thomases here. Kuna wengi wengi wetu ambao hawaamini mambo kama Tomaso. So unapata watu wanasema kwamba did the Lord really say so? Where in scripture is written so? Is one of the famous words of Satan. Dear beloved, Satan is a father of lies and a great deceiver who cunningly lied to our first parents, Adam and Eve. Aliwaweza kuwadanganya Adam na Eve mpaka wakaona kwamba Mungu yuko hapa, na wakaweza kutenda dhambi ya kwanza. God is watching you wherever you are. God is present and God is listening to you in each and everything. The devil will make us question our salvation and the constant presence of our Lord in our times of sorrow, causing us to doubt the sovereignty of God. In Matthew chapter number 14, verse number 31, it says, immediately Jesus reached out his hand and got him. You of little faith, he said, why did you doubt? Unaona, walikuwa, they were doubting God. Most of us lack faith in whatever things that we do. We sometimes pray overnight. We see overnight. But tomorrow morning we say, this is not, will this really happen? I remember somebody prayed. And he prayed for rains. Juzi mvua ilikuwa hakuna. Wengine wetu waliomba na wanaenda kule nje, wanaangalia nje, wanasema kwamba hakuna hata mawingu. Na wametoka kuomba, and they are the ones who are saying they have that little faith. You are doubting God. Some of us go even to the sick bed and pray for somebody who is sickly. And instead, mnapotoka pale nje, mmevisit mtu kule hospitali, and then you go out and then you say, kweli, kweli, atamake kweli. And yet, you go there to encourage the person.
We are doubting God. In everything that we do, we tend to doubt God. God only needs you to ask Him, and He will give it. He will fulfill His promises. In Exodus chapter number 32, verse number 1 to 35, the people forsake the Lord. This is the time Moses had gone. Hii ni wakati ambapo Musa alikuwa ameenda kule Mount Sinai, na hao watu they gave a lot, they doubted Moses a lot. For 40, instead of waiting for 40 good days, what did they do? Walifanya nini? Yeah? Walitengeneza sanamu. So sometimes instead of being patient, God is working a miracle for you. Instead of being patient, waiting for that miracle, we look back just like the Israelites and want to see something which is present. Tunataka kuona ile kitu ambayo tunaiona, si ndio? Instead of knowing that our God is a miracle God. He did a lot of miracles, he performed, alifanya miujiza mengi. Lakini ubinadamu ni ubinadamu tu. Aaron led the people in making the golden calf instead of waiting for only 40 days. And that is why tunapoangalia kwamba the distance between Egypt and Israel, even if they walked through that distance, they would not have taken, hawangeweza kuchukua huo muda mwingi, hawangeweza kuchukua the 40 years. But God was testing them. And in Numbers chapter 14, verse number 31, in the desert, Moses sent Joshua to go and see, waende waangalie kwamba kule ile nchi ambao wanaenda iko namna gani. Yoshua anaporudi, hawa watu wanasema kwamba wale watu walikuwa ni warefu, they are big, we cannot conquer them. Who told you? You've conquered all these other battles. Mmeweza kupitia yale changamoto yote, na hii tu kwamba mnaangalia watu kwamba ni warefu, uwezo wa shinda. God is with you each and every minute. But God never left them behind. There is this other time in Numbers chapter 20 verse 7, chapter 20 verse 7 to 11, when Moses was told to strike the stone. Alipiga na akaongeza, yani he doubted that God will give. So he had to use force. Sometimes we tend to use force in whatever things that we need. Tunataka kutumia nguvu ili tupate. But God just say, ask and it will be given unto you. Finally, brothers and sisters, in Numbers chapter number 14, verse number 11, inatuambia namna gani? Numbers 14 verse number 11 says this. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata hadi lini? Wasiniamini hadi lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. How long are we going to doubt God? Even after seeing all the wonders, even after seeing all the miracles, we still doubt God. Hatumwamini. Also in Numbers chapter number 14, verse number 20, verse number 20, it says this way to 23. Numbers chapter number 20. Bwana akasema, mimi nimewasamea kama Kwa neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hao wote ambao wameuona utakatifu wangu na ishara zangu nilizotenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, na wala hawakusikia sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapa baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. So this is what God did. None of those people who left Misri reached the promised land. Unless Caleb, ilikuwa Caleb na nani? Yes. Caleb reached. So apparently, are you a Caleb? Or are you the rest of the Israelites? Wewe ni Caleb ama wewe ni wale wa Misri wengine ambao hamwamini Bwana? Tuombe. Thank you, God, for this moment, oh Lord. We praise and honor you, Lord. We thank you, Lord, for this moment that you've given us, oh Lord. We thank you, Lord, for your word that you've taught us, oh Lord. Lord, we may have gone astray, Lord, but we take this opportunity, Lord, to confess our sins, oh Lord. I pray for each and every one of us who is here, Lord. You know each and everything, each and every challenge that they pass through, Lord. Just like the Israelites, oh Lord. Give them an opportunity again, Lord, to repent for their sins, oh Lord. Give them an opportunity, Lord, to confess their sins again, Lord. Redeem them, oh Lord, and return them to the right hand, to your right hand, oh Lord. Walk with them in this journey of spiritual redemption, oh Lord. Bless each and every one of us, oh Lord. Even those who are not with us, who are watching online, oh Lord, be with them, oh Lord, and touch them, oh Lord. As I pray, Lord, I pray so that you may give us strength and walk with us, oh Lord. Thank you, Lord, for each and everything, oh Lord. As I pray all this, believing and trusting in the mighty name of Jesus. Amen. Na Mungu awabariki.
I hope you have been blessed by today's message. Imeguza mahali kidogo, tujiangalie mioyo zetu. I'd like to ask the ushers to come and help with the offering, collecting the offering. Ushers, please. Alafu ningependa kukaribisha pastor, kukaribisha kwaya wakuje watu tuimbie tukichukua sadaka, tukitoa sadaka.
Tutakuwa na matoleo maalum. Our ushers watatembea tunapotoa sadaka. Tutakapokuwa tukimaliza itakusanywa kwa pamoja, alafu baadaye tutakuja sasa hapa mbele tukitoa sadaka ya upendo na sadaka ya maalum. The ushers are going to walk around as we give. Na umeharakisha sana na hatujaomba, ama tutaomba baadaye. Sawa sawa, tuendelee.
Maandiko ya Mungu yanatueleza wazi wazi, watu wa Mungu waangamia kwa kukosa maarifa. Amepoteza maarifa yake Bwana Mungu sababu ya kupenda vinono vya dunia hii. Amepoteza maarifa yake Bwana Mungu sababu ya kupenda vinono vya dunia hii.
Tunapoendelea hivyo, tutakuwa na ndoo tatu wakiendelea tu, alafu wazee watakuja pamoja, kina mama ya pili na vijana ya tatu. Tunapoendelea namna hiyo, kabla sijamkaribisha mwenyekiti aweze kutusalimu na kufunga ibada hii, na tusiweze kusahau wazee na kina mama na vijana, tutakutana baada ya matoleo maalum. Nitaomba watasimama tu hapa watatu. Caleb, wazee watakuja kwake, tukiangalia huko, and then rafiki yetu hapa, kina mama na vijana watakuwa pia kwa Caleb hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana, na baada ya hapo, kwa heshima tu ya kanisa, mwenyekiti wetu atakuja aweze kutufungia mkutano na vile vile kutusalimu. Asante kwa tuendelee.